Vyote unavyojua duniani wanazungumzia ile goli. Kwa hiyo kwa magoli ambayo tunayapata, tunayoyaona ni magoli ambayo ni mepesi, ni ya kawaida mno. Hakuna jipya ambalo limetokea. Jipya habari ya mjini ni swala la Chama, ndio habari ya mjini mpaka mida hii. Yaani hilo ni swala la kidunia.
Unataka kuna
Kwanza limeitangaza nchi, si umeelewa? Sio nchi tu. Limeitangaza AFCON yetu tunaenda kuifanya, imetangaza nchi, imetangaza Simba Sports Club, imetangaza Chama mwenyewe kama Chama. Ndio habari ya mjini. Hizi zingine mbwembwe tu hizi. Ile goli ndio goli la kidunia. Na sisi tuko katika wanachama wa FIFA. Kwa hiyo kwa vyovyote vile inaweza kuwa goli bora la dunia likitokea Afrika na likitokea Tanzania na klabu ya Simba Sports Club. Kwa sababu wao wanalinganisha, wanaangalia magoli ambayo yamefungwa, magoli bora. Sasa Okello magoli sio goli ya kawaida, unalinganisha na vitu vya ajabu. Sema kuna waandishi wa habari wanapenda kusemea Yanga tu, lakini wazungumze na magoli ambayo tumefunga. Simba amefunga goli la maajabu ambapo kafungwa Yanga huyo huyo, ambayo ndio story ya dunia mpaka mida hii. Yeah.
sawa. Simba mlikuwa mnacheza KMC, walivyokuja Yanga KMC mkaondoka mkasema hamuwezi kukaa karibu na Yanga, lakini mmetoa taarifa ya kurejea KMC tena. Hii ina maana gani?
Huu ni uwanja wa kwetu, ni uwanja ambao tulikuwepo na tumerudi tena. Sielewa? Sisi tulitoka tumerudi. Ule uwanja kule umeonekana kwamba mechi zinavyozidi kuendelea na mvua zinazonyesha ni uwanja ambao tayari utakuwa unajaa nini? Unajaa maji. Na juzi unaona mpaka matope. Kwa hiyo Simba wamerudi katika uwanja wao ambao wameuzoea. Na uwanja huu msishangae Simba kaja katangazia ubingwa hapo. Ujue kuna akili za watu wanajua kwamba Yanga bingwa. Si kweli. Mechi hizo baki kama mechi 8 ni nyingi mno katika kutafuta ubingwa. Mechi 8 si mechi ndogo, ni mechi nyingi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Simba anaweza akachukua ubingwa tena akitangazia ubingwa akiwa hapa KMC. Ila watu wamekariri kwamba kwa sababu Yanga anaongoza kwa pointi 5 ni rahisi Yanga kuchukua ubingwa. Si kweli. Si kweli. Kama Yanga aliweza kutoa sare na Mtibwa, vile vile mechi hizo baki anaweza akatoa sare na akafungwa. Kumbuka atakabakishwa na TRA, kumbuka akabakishwa na Azam. Kwa hiyo kwa yoyote yule Simba anaweza akachukua ubingwa kwa kupitia uwanja huu hapa. Na mechi nyingi Simba anacheza nyumbani.
Kwa bado matumaini yapo ya kutosha.
Matumaini ya Simba kuchukua ubingwa ni makubwa. Nani anayekudanganya? Na mtu anayekuambia Yanga ni bingwa huyu hajui mpira. Ubingwa sasa hivi una mwenyewe. Simba anaweza akachukua ubingwa au Yanga akachukua ubingwa. Mechi hii ya leo ni mechi ambayo katika zile mechi 10 Yanga punguza 2. Sisi tukicheza kesho tunapunguza 2. Maana yake nini? Zitabaki 8. Kwa yeyote yule anaweza akafungwa, yeyote yule anaweza akatoa sare na Simba akachukua ubingwa. Na nafasi kubwa tunampa Simba ubingwa.
Kuna kauli umeisema kwamba kwa zile mechi za Yanga punguza mbili, hizo mbili zimeenda wapi?
Si zilikuwa ni 10. Kama ni 10 zimechezwa 2. Kama zimebaki ngapi? Zimebaki 8.
Ehe.
Kama zimebaki 8, kuna TRA, kuna Azam. Kuna wengine tena ambao mimi nategemea Yanga atadondosha tu. Kwa hiyo mtu akikwambia Yanga ni bingwa huyo hajui mpira.
Kwa hiyo imani yako
Safari bado ni kubwa mno.
Lakini kumbuka hapo TRA na Azam, Yanga atakuwa nyumbani.
Yanga hata kama angekuwa wapi, kwa makosa ambayo nimeona leo. Leo kuna makosa yamefanyika sana. Na yani unakuta huyu nani captain wa Yanga Afrika anafanya makosa mengi sana pale.
Bakari Mwamnyeto.
Ya anafanya makosa ambayo kukutana na timu ambazo zinajua kutumia makosa, zile zote ni kuziadhibu. Umeelewa? Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda, nafasi kubwa anayopewa kuchukua ubingwa ni Yanga na Simba. Lakini je, Simba unampaje nafasi wakati Yanga yuko juu ya pointi 5? Simba unampa nafasi kwa sababu Yanga mechi anazokutana nazo ni tofauti na Yanga ambazo mechi atakutana nazo. Yaani Simba mechi atakutana nazo ni tofauti na Yanga ambazo mechi atakutana nazo. Ndio tunaipa nafasi Simba kuchukua ubingwa. Sio umesema mpaka hapo?
Kwa kiwango cha Allan Okello umekionaje mchungaji wa Simba?
Okello magoli anayofunga ni magoli mepesi. Goli ambalo mpaka sasa hivi ambalo linasemwa na dunia nzima ni goli moja tu ambalo ni la Chama. Magoli yatafungwa lakini bado wanalazimika wafunge goli kama Chama alilofunga, ambalo BBC wanalisema, Sky News wanalizungumza, Al Jazeera wanalizungumza, CNN wanalisema, ndio goli bora ambalo goli hilo limeitangaza AFCON, limeitangaza Simba, limetangaza nchi, limetangaza na Chama mwenyewe ambaye amefunga goli.
Lakini wanavyosema wao wanajangwani wanasema kwamba unapolisifia lile goli unasifia goli moja. Ye Allan Okello tunaangalia mchango wake katika magoli ambayo ameweza kufunga na assist ambazo ameweza kutoa, yani kuibeba timu kwa ujumla. Unaamini kwamba ukilinganisha hilo goli na ukalinganisha Allan Okello mchango wake vinaendana?
Goli moja la Chama sasa na magoli yote yamefutwa.
Wewe.
Goli la Chama alilofunga pale Meja Isamuhyo ni sawa na goli na magoli yote ya ligi kuu yamefutwa, kwa sababu ndio goli ambalo linasimuliwa na dunia. Kaka, ukiona CNN wanaposti swala lako, wanasimulia swala lako, mpaka CAF wanasimulia swala lako, FIFA wenyewe goli hilo leo bado wanasimulia. Na kuna wasiwasi goli hilo likawa goli bora la dunia, maana sisi tuko duniani. Au mnajisahau? Sisi tuko duniani na sisi ni wanachama wa FIFA. FIFA wakitoka katika magoli bora, la kwetu inaweza kuwa goli bora ambalo goli hilo limetoka upande wa Simba Sports Club na aliyefunga kafunga Chama.
Kwa hiyo kwa goli hilo moja inaweza kuwa Simba akapata heshima kubwa duniani na Afrika kwa kupitia goli moja ambalo Chama kalifunga. Yeah.